Kama mdhamini umeambatana na timu nzima ya Uni Media na Uni Awards mpaka kufika hapa ZANZIBAR. Kwanza tuanzie mapokezi. Umeyaonaje mapokezi kwa upande wako ZANZIBAR?
Kiukweli mapokezi ni makubwa. Yaani sisi tumefurahi na tuishukuru sana serikali ya ZANZIBAR kwa mapokezi yao ni makubwa, lakini pia tunao furaha kubwa kuona mandhari ya ZANZIBAR ipo katika uhalisia wake. Kiukweli tunawapongeza kwa kutunza ule uhalisia, na natumaini watalii ambao hata alikuja mwaka labda 2000 na kamili, akija sasa hivi anaona bado ile natural preservation ipo pale pale. Lakini pia nadhani kwa upande wa washiriki, natamani sana nipo kwa ajili ya kuwatia moyo wale ambao labda pengine watakosa tuzo. Kukosa tuzo haimaanishi kwamba umefeli, no, lakini watu wengi waliofanikiwa wanasema kwamba kufeli sana ndio kufanikiwa.
You will never succeed more than you fail. That's not how it works. You know why? Because failure is a wonderful teacher. It's the only way to learn. You have to fail. Failure is a part of the process to becoming successful.
Hata mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wamefeli sana, ndio maana leo niko hapa. So kwa kukosa tuzo haimaanishi kwamba wewe sio bora. So endelea kupambana, na kwa wale ambao watapata pia tuzo waendelee kupambana kujikuza brand zao, kwa sababu kama CEO alivyosema
Kwamba Uni Award sasa inaenda kuwa kama daraja la mwanachuo kuchukuliwa moja kwa moja. Na hiyo tumeiona mwaka jana. Mwaka jana kuna mshindi alishinda Best Public Speaker kama mzungumzaji bora. Wakati television moja maarufu kule Dar es Salaam inaitwa Clouds, wakati naruka live, yule kijana alivyoshuka kwenye stage, just imagine usiku mtu anapigiwa simu na taasisi kwamba umepata kazi.
Kwa hiyo nikisema kwamba ninashukuru sana management ya Uni Award kwa maana imenisogeza hatua moja mbele kubwa sana ambayo sikuitarajia hata kabla ninaanza kujisajili na kufanya kazi zingine. Uni Award imenisogeza na fursa nyingi, lakini imenipanulia wigo kuweza kufikia jamii kwa urahisi zaidi.
Kuna watu ambao kabla hata siku ya tuzo wamepata fursa. So fursa, yani kitendo tu cha kushiriki ni fursa kubwa sana. So mjitokeze kwa wengi, muonyeshe vipaji vyenu ili jamii watambue na tuone matokeo chanya katika jamii yetu.
Tuzungumzie sasa tour ambazo tutazianza kesho katika vyuo mbalimbali ambavyo vimeandaliwa kwa mujibu wa ratiba. Wategemee nini kama nyinyi wadhamini wetu?
Kwa upande wa sisi Munixpic, kwanza nadhani wategemee picha nzuri. Wategemee picha nzuri, lakini pia tunao offer kwa wale ambao wana talent kama ni models, mnaweza mkaleta ideas nitawafanyia. Kama ni mnataka ku build your own portfolio kwa hizi siku kadhaa tuliopo hapa ZANZIBAR, tunaweza tukafanya for free kabisa. Lakini pia tegemeeni kitu kizuri sana kwa yule ambaye atachukua tuzo ya best photographer, tunao zawadi yake kubwa sana. Nadhani itakuwa mapema sana kuisema kwa sasa hivi. Kwanza hii ni kubwa kidogo, sikuiongea. Nadhani kwa mshiriki ambaye atakuwa the best photographer, nitampatia zawadi ya speedlight ya kwa ajili ya kuanzia kazi. So
Sawa, tuzungumzie pia tarehe 29 ambayo itakuwa ni kilele cha Uni Awards Tour kwa upande wa ZANZIBAR ambayo itafanyika pale kunako ukumbi wa Raha Leo. Watu wajiandae nini watakapokuja hapo?
Kwa kweli wanasema
Va, pendeza, nenda disco cheza.
dress to impress, kwa sababu once ukiniona mimi ni unaweka pose unapata picha nzuri. So dress to impress kwa kweli. Yaani unajua sehemu kama hizi ndo sehemu za kuonekana. So picha yako itapoenda kule watu wakikuona, kuna namna kitu huwezi kutoka bure. Yaani trust me, huwezi kutoka bure.
Kwa hiyo tutegemee mapicha mazuri, kwa hiyo tuvae tupendeze hiyo siku, si ndio?
Obviously, muhimu kabisa.
Sawa, asante sana.